Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch usiku wa jana ameweza kudrop kionjo cha wimbo wake mpya kinachoenda kwa jina la This Is Me, na tunaona humo ndani yuko mwenyewe Tanasha Donna Oketch akiwa na vibe la kutosha. Sasa jana aliweza kuonekana na bidada anaenda kwa jina la Ifie, au sio? Na tunaona kabisa kwamba ni mwanadada ambaye kiukweli yuko vizuri, lakini pia tunaona This Is Me walikuwa katika hoteli kule nchini Nigeria na wakiwa wako pamoja. Kitu hiki kimeashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pengine kukawa na kolabo nyingine kali sana, ambapo inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anataka kufanya mziki wake uweze kufika mbali na kuweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, au sio? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe ameposti picha mpya, lakini anazungumzia kwamba kuhusiana na ujio wake mpya, au sio? Na tunaona katika picha hizi mpya ambazo aliweza kuziposti, inaonekana kabisa kwamba labda pengine kuna video ambayo anataka kuiposti, na video hiyo inakuwa katika mavazi hayo aliyoyavaa. Lakini pia tunaona This Is Me, wimbo huu inawezekana utatoka muda si mrefu, kwa sababu yuko kule nchini Nigeria, anajiandaa kwa ajili ya kuweza kutoa kionjo kipya, au sio? Na tunaona ni kwamba yuko kule nchini Nigeria na amekutana na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kwamba hao ndio watakaomsaidia kuweza kufanya kazi ziweze kwenda vizuri, na ukizingatia kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi anajiandaa kuja kutoa albamu yake. Albamu yake bado iko jikoni, kwa hiyo ni kwamba sasa ni kwamba kama ilivyo ada ni kwamba Tanasha akawa amepiga picha pamoja na mwanadada huyu anaenda kwa jina la Efia, na mwanadada huyu ni Mnigeria. Tunaona aina yake ya muziki ambayo anaifanya ni muziki ambao pia anaufanya Tanasha Donna Oketch. Na ukipitia katika bio yake, msanii huyu yuko vizuri, anajiita Big Dragon, lakini pia amekuwa followed na Master T ambaye ni meneja ambaye sasa hivi anasimamia kazi za Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni mwanamuziki ambaye kiukweli anajua kweli anachokifanya na hana mambo mengi sana. Ni mwanamuziki ambaye yuko vizuri na pia alikuwa pamoja na Tanasha Donna Oketch katika bata la jana usiku, na ukizingatia Tanasha yuko pale nchini Nigeria, kwa hiyo akaweza kutoa kipande hicho cha nyimbo ya This Is Me, ambapo tunaona Tanasha ameimba humo ndani, yani ngoma tayari ipo tayari audio, kwa ni kuiachia tu. Kwa hiyo sasa hivi kwenye maandalizi kuweza kuandaa album yake na wasanii tofauti tofauti, na endapo atafanya kazi na msanii huyu ambaye tunajua kabisa kwamba ni yuko kule nchini Nigeria, basi ataweza kujitengenezea sifa kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu itakuwa ni connection kubwa sana, na hatuwezi kujua kwa sababu tunaona ameweza kukutana na hata na maproducer wakali ambao wanafanya vizuri, ambao kiukweli wameweza kufanya kazi kubwa sana, akiwemo yule producer ambaye alifanya kazi na mtu mzima Tekno, au sio? Na tukaona kabisa kwamba kuna collab ambayo inaweza kuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona huyu Efia anaitwa Efia Noctuma ndo alikuwa naye jana night, na pia tukaweza kuona hicho kionjo kipya cha This Is Me. Kwa hiyo This Is Me iko tayari, na alisema kwamba katika hiyo album hiyo itakuwa ni EP, itakuwa ina nyimbo tano. Itakuwa na nyimbo tano, na tayari ashasema kabisa kwamba can't wait, kuna nyimbo tano ambazo zimetoka. Na no, ameshazirekodi tayari. Kwa hiyo wako katika hatua za mwisho katika kumalizia hizo nyimbo, na nyimbo hizo Tanasha Donna Oketch anakuambia Siku zote huaga ana focus ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye kwa ajili ya kuweza kufika mbali. Na tunaona yeye mwenyewe ameamua kutulia kuweza kutafuta ngoma kali ambazo ni tano atakuwa ameimba na wasanii kutokea nje ya East Africa. Nazungumzia kule Nigeria, kwa sababu tunaona katika hiyo extended playlist zitakuwepo ngoma tano, na hizo ngoma tano zote inaonekana atakuwa amefanya na wasanii kutokea pale nchini Nigeria, kwa sababu kufanya kazi na wanamuziki pale kutokea pale nchini Nigeria itamsaidia kabisa kwamba kuweza kufikia malengo na pia kuweza kukuza muziki wake. Lakini tatizo ambalo linaonekana sasa hivi kumzingua zaidi Tanasha Donna Oketch ni kuhusiana na akaunti yake ya YouTube, au sio? Akaunti yake ya YouTube ndio ambayo inamchanganya sana, na pia inakuwa inampa wakati mgumu sana kuweza kurelease. Pengine bado haijawa tayari, au anaweza akafungua nyingine, kwa sababu still bado anaendelea na muziki lakini pia bado anatamani kufika mbali. Kwa hiyo tunaona ni kwamba Tanasha Donna Oketch anajiandaa jinsi ambavyo anaweza kuja kikamilifu. Amekaa muda mrefu sana katika career yake ya muziki, amekaa zaidi ya miezi mitatu minne hivi hajaposti ngoma nyingine. Kwa hiyo baada ya Complicationship watu wanatamani kuona akija kitofauti kabisa. Kwa hiyo kuna nyimbo kama tano humo ndani na hajazibainisha ni nyimbo gani, lakini tuwe na mkao wa kula kwa sababu muda si mrefu benga itakuja kudondoka, na ni wasanii wachache ambao wanathubutu kufikia malengo ambayo anataka kufika Tanasha, kwa sababu sio tu unaimba bali tu kuweza kupata connection na wasanii wa nje, kuweza kukupa uzoefu wa hapa na pale, kuhakikisha kabisa kwamba unafikia malengo yako. Lakini pia wasanii hao pia wanaweza kumsaidia pia Tanasha Donna Oketch kuweza kukuza kipaji chake cha muziki na pia kuweza kujifunza aina ya muziki wanaofanya kule, lakini pia wanaweza kujifunza ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakafikia mbali, au sio? Kwa hiyo tunaona kufanya collab na wasanii hawa itasaidia kabisa kwa kuweza kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea. Na kingine ni kwamba tunaona Tanasha yeye mwenyewe sasa hivi ameamua kufanya mambo yake kimya kimya, ili mambo yatakapokuja kuwa tayari basi mwisho wa mwaka, kwa sababu tunazungumzia leo ni Septemba 24, kwa hiyo tunapoelekea kumaliza mwaka huu basi tutakuja kuona kwamba Tanasha atakuwa amepiga hatua kubwa sana ya muziki wake, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anafikia ndoto zake, kwa sababu ndoto zake ni kuweza kuchukua Grammy. Na alisema kabisa kwamba yeye anataka kuchukua Grammy, na Grammy hiyo sio kitu cha kawaida. Grammy ni kitu ambacho unatakiwa kiukweli upambane kweli kweli, na pia uweze kufanya kazi na wasanii wa tofauti tofauti ambao wana mvuto, lakini pia ambao wako vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.